Akizungumza baada ya misa ya ufunguzi wa kanisa hilo huko Kizimbani, wilaya ya Wete, Katibu Stanley ametumia fursa hii kuvunja imani potofu ambazo zinaweza kusababisha watu kutojitokeza kuhesabiwa, huku akisema hata maandiko yanakubaliana na zoezi la sensa.
Swala la sensa ni la msingi kiroho, ili kwamba watu wasije wakajuta kwa kupanga bajeti kidogo na kujiandaa, lakini ni la msingi kiroho pia kwa sababu dini ilizifanya hatua hizo, au manabii waliotangulia walifanya hivyo. Kuanzia Musa, Yesu naye alihesabiwa ili kwamba mambo yaende vizuri, sio kwa kubahatisha vitu vya ambavyo vinakwenda kwa hesabu. Watu walihesabiwa ili tujue kwamba tunahitaji kutafuta kwa kiasi gani.
Baadhi ya waumini walioshiriki misa hiyo wakasema wako tayari kuhesabiwa na kuwaomba wananchi kujitokeza siku ya sensa ili kuunga mkono juhudi za viongozi.
Tujitokeze. Kuhesabiwa ama kupata idadi ya watu sio dhambi, wala haijawahi kuandikwa mahali popote sensa ni dhambi, bali ni kuhitaji kujua idadi ya watu ili tuweze kupata huduma zinazotufaa na zilizo bora. Watu wakajitokeza. Nimunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwamba mimi niko tayari kuhesabiwa.
Kila muumini, kila mwanadamu anatakiwa naye kuhesabiwa sensa. Umekwenda bara, umebaki hapa visiwani, lazima utahesabiwa. Kwa hiyo hii tayari tumeshakubali kwamba tuko tayari. Kama tutakuwa tuko hapa hapa, tutahesabiwa. Kama tutakuwa tuko huko kwingine, kote tutahesabiwa. Kwa hiyo tumelikubali.